Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, ikiwa bado tunaendelea kuelezana faida mbalimbali na athkari mbalimbali, tumeanza salatu naria katika episodi iliyopita, na sasa hivi insha Allah kwa uwezo wa Allah tutaingia kwenye episodi ya pili ya kuelezea hii salatu naria. Salatu naria kwa wale watu ambao hawaijui ni hii: Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husn al-khawatim wa yastasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Hiyo ndiyo salatu naria. Inshallah katika episodi hii ya pili tutaelezea faida yake na fadhila zake hii salatu naria. Waqala al-Imamu ad-Dinawiriyu, amesema al-Imamu ad-Dinawiriyu anasema, man qaraa hadhihi salata, mtu yoyote atakayeisoma swala hii salatu naria, duburi kulli salatin, baada ya kila kipindi cha swala, ukimaliza kuswali tu kila kipindi cha swala ukimaliza kuswali ukaisoma salatu naria hii ihda ashara marra, ukaisoma mara 11, watakhidhuha wirdan, kisha ukaifanya swala hii ni kama uradi wako kila kipindi cha swala ukimaliza kuswali, baada ya swala ukaisoma hii salatu naria mara 11, watakhidhuha wirdan, kisha hii salatu naria ukaifanya kama ndio uradi wako wa kila kipindi cha swala, basi anasema la yanqati rizquhu, kwanza riziki zako hazitokatika. La pili, wayanalu lmaratib alaliya, utapata heshima na daraja ya juu. La tatu, wadaulatul ghaniya, na utapata pesa za utajiri, yani pesa nyingi utapata ukisoma salatu naria mara 11 kila baada ya kipindi cha swala. La yanqati'u rizquhu, riziki zako hazikatiki. La kwanza. La pili, utapata heshima, daraja ya juu. Na la tatu, utapata pesa, riziki zako zitakuwa nzuri kabisa. Kwa salatu naria hii kila baada ya kipindi cha swala, mfano dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri, kila unapomaliza kuswali ukaisoma mara 11 tu, basi anasema la yanqati'u rizquhu, riziki zako hazikatiki. Wayanalu almaratib alaliya, na utapata daraja ya juu na heshima ya juu. Inshallah dumu na salatu naria hii ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika riziki zako. Ukihitaji kuungwa kwenye grupu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba hizi za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Ni kuunge kwenye grupu la WhatsApp ili upate mambo mengi mazuri kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.